Kwa majina naitwa Veronica Fidelis, ni mkazi wa Naumbu Kusini. Kusema ukweli, hii kazi ina changamoto, kazi ya ugongaji wa kokoto, kwa sababu unaweza ukagonga hizi kokoto unaziweka hapo, yaani hakuna mteja maalumu, isipokuwa tu mtu anaweza akapita huko barabarani akaziona hizi kokoto akazitamani, ikawa tumefanya naye mazungumzo.
Kazi gani?
Ila sasa kwenye kunufaika hakuna kipato. Tunaweza tukapata yaani kwa mfano ndoo 500, ila sasa wanaonufaika ni wale madalali.
Hao madalali wananufaikaje?
Yaani hao madalali wanavyonufaika, kwa mfano wanaweza wakampata mteja ndoo labda shilingi 1000, ile shilingi 1000 inaweza kukuta 500 au 600.
Kwa hiyo mkagawana pasu kwa pasu.
Ehe.
Na wakati wewe ndio umefanya kazi ngumu.
Yaani mimi ndo nafanya kazi ngumu, kwa mfano kama hivi nachimbua au naokota okota huko naweka hapa, tunapima hivyo, ila yule dalali ndo yaani anapata sana kuliko hata sisi. Wao utasema bei ndo hiyo, na sisi bosi hatumjui. Kwa sisi tunajua kama ile bei ndo yenyewe, lakini kiukweli tunaumia kwa kufanya hii kazi.
Mimi naitwa Fidel Simon Agostino, mkazi wa Cheleweni, Naumbu Kusini.
Aha. Tuambie mzee, kazi yako kubwa ni nini?
Mimi kazi yangu kubwa ni kugonga hizi kokoto. Hizi kokoto tunapozigonga, wanatokea mteja huko, wao wanaweza kupata matajiri huko kwa bei wanayouza wao, wanaweza kufika kwa shilingi 1200 au 1000, ila sisi wanakuja hapo kutulalia kwa 600 au 500. Sasa tuna jinsi, na sisi tuna shida ya hela na tuna matatizo, ndipo tunapoamua kuwauzia.
Mimi naitwa Ana Kiliani, mkazi wa Cheleweni. Kwa hiyo mimi shughuli zangu kama hivi kupasua kokoto hivyo. Kwa hiyo hizi kokoto hizi changamoto yake, hatuna wateja kusema mimi labda na mteja kama hivi hapa naweza nikazipasua hizi kokoto akaja mteja ikawa ametoa hela kusema hela hii hapa kulizika hakuna.
Una miaka mingapi kwenye hii kazi yako?
Mimi kama kwenye miaka 10 hivi nafikia.
Mpaka sasa hivi imekunufaishaje?
Hakuna lolote lile.
Mama, sinasikia una kibubu kabisa natunza hela.
Sina kibubu, yani sina cha kusema nimekiweka hapa wala kule.
Ehe.
Yani kama hivi hapa akija mteja anapitia kokoto, mnauzaje? Unaweza kumwambia mimi nauza buku. Akasema kama buku basi piga nazo picha.
Ah ah.
Ehe, piga nazo picha.
So.
Kwa hiyo hapo unataka kutoa bei gani? Wewe kama unataka kokoto pima, kama hutaki basi kaa nazo.
Pesa.
Na wewe una shida unafanyaje?
Unauza.
Watoto wameenda shuleni, wakirudi wanataka wapate riziki. Unauza basi, yaani wana pale na kwa bei hajakwambia lolote lile, wewe unafanyaje? Unapima.